Jamaa na rafiki unanisikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Kwa ushauri zaidi au kwa video za stadi za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia wewe uliopo katika ndoa au wewe uliopo katika mahusiano, ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwa namba 07 13 72 87 36, na pia kama uko nje ya Tanzania basi utaanza na jumlisha 255 7 13 72 87 36. Utaweza kujipatia huduma ya ushauri pamoja na video za stadi za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia wewe uliopo katika ndoa au wewe uliopo katika mahusiano. Kabla ya kuendelea somo letu, nikukumbushe kwamba unaweza kujipatia Daima Kilini Tea ambayo itaweza kusaidia kwa tatizo lako ambalo utakuwa nalo la upungufu wa nguvu za kiume au upungufu wa nguvu za kike. Hii inamaanisha kwamba yule ambaye anawahi kufika kileleni au wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa uume wako unakuwa mlegevu, au yule mwanamke ambaye huwa anakosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa au kupata maumivu wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Leo nimeweza kusogezea kwamba mwanamke huyu ni tapeli kwenye mahusiano yako au kwenye mahusiano yenu. Kuna tabia ambazo mwanamke akizionyesha kama upo naye katika mahusiano, basi ni vyema zaidi kutambua kwamba huyu mwanamke ni tapeli. Ni mtu ambaye anajali, yaani yeye ni binafsi, kwa hiyo anaweza kuwa hakupendi au yupo kwa ajili ya kuenjoy ili hali hakupendi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba mwanamke ambaye atakuonyesha hizi tabia ambazo nitazitaja, basi fahamu kabisa huyu mwanamke ni tapeli. Kwa hiyo tabia ya kwanza, ukitoka out anataka, yaani ukitoka naye out anataka umnunulie yeye peke yake. Yaani mfano mwanamke umetoka naye umeenda sehemu fulani kutembea, anapoona kitu chochote haijalishi, yani yeye anachokiangalia ni kuhusu anachokipenda yeye. Kama akiona nguo ya kwake anasema hii ni nzuri, naomba ninunulie. Yaani yeye aseme kwamba nimeona nguo fulani inakufaa wewe, hapana. Yeye anazungumza mambo yake peke yake. Kwa hiyo ukiona mwanamke kama huyo uko naye katika mahusiano, basi fahamu kabisa huyo mwanamke ni tapeli, ni mwizi. Ni mwizi wa mahusiano. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba huyo mwanamke hakupendi, yupo kwa ajili ya maslahi yake binafsi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kwamba labda kama na wewe upo tapeli kwake, lakini ni vizuri zaidi kufahamu kwamba kama una mwanamke ambaye yupo hivi, ni vizuri zaidi kuachana naye, kwa sababu hautoifurahia hata ukiwa naye katika ndoa. Ndoa haiwezi kudumu kwa sababu ni mtu ambaye anajali ubinafsi, yani anajijali yeye peke yake, ajali yani hakujali. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba unapotoka na mwanamke alafu anajijali yeye, anapokiona kitu chochote anakimbilia cha kwake, fahamu kwamba huyo mwanamke ni tapeli kwa mahusiano. Na pia tabia nyingine uweze kumfahamu kwamba mwanamke ni tapeli ni kwamba kukuita majina matamu pale anapotaka kupiga mzinga. Fahamu kabisa mwanamke, kama upo na mwanamke katika mahusiano, lakini kama anahitaji pesa au anahitaji kitu chochote kutoka kwako, basi utaona anakuita hani, sweetheart, mahabuba. Fahamu kabisa huyo mwanamke ni chizi au ni jizi au ni tapeli. Kwa sababu ni mwanamke ambaye hakupendi bali anapenda apate vitu kutoka kwako. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba kama una mwanamke ambaye anafanya hizi tabia au hii tabia, basi ni vizuri zaidi kuachana naye, kwa sababu huyo sio mwanamke, ni mwanamke ambaye anataka kukufilisi. Na pia jambo lingine au tabia nyingine ya mwanamke ambaye ni tapeli ni kwamba akiomba pesa ukasema hauna, basi anavimbisha mashavu. Fahamu kabisa sio kila mmoja au sio kila wakati unaweza kuwa na pesa, lakini mwanamke anaweza kuomba pesa upo naye katika mahusiano alafu ukasema hauna, basi ukaona mashavu yamevimba, muongei. Fahamu kwamba huyo mwanamke ni tapeli, hakupendi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuachana naye. Na kushauri achana naye kama una huyo mwanamke. Na pia tabia nyingine ni kwamba anahitaji vitu vya thamani ili hali wewe kwanza hauna. Mtu unatumia Android, lakini mwanamke ambaye uko naye anataka Apple ya macho matatu. Huyo mwanamke ni tapeli kabisa, unatakiwa kuachana naye. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kwamba kama upo katika mahusiano hayo, mwanamke anakuomba kitu ambacho ni kikubwa afu wewe haujawahi kukipata, huyo mwanamke ni tapeli, ninakushauri achana naye. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kwamba huyu mwanamke ni tapeli. Na pia kila siku yeye kuwa na shida ya pesa, yaani yeye kila siku shida huwa haziishi za kuchukua pesa, mara kodi, anadaiwa kodi, mara umeme, mara maji, yaani kila siku huwa visingizio vya kutaka pesa vinakuwepo.
Fahamu kabisa huyo mwanamke ni tapeli, anataka kukuchuna. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuachana naye na kushauri, hata kama umempenda mwanamke ambaye ana sababu kama hizi ambazo nimezitaja, fahamu kabisa ni tapeli. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuachana naye kabisa kabisa, utakiwa kuendelea naye. Kwa hiyo nimeweza kusogezea uwezo kufahamu kwamba mwanamke na mwanamke tapeli kwenye mahusiano yupoje. Kwa hiyo nimeweza kusogezea mwanaume aweze kuamua, lakini kama ni mwanamke kama huyu ana sababu kama hizi kama tatu au mbili, basi ni vizuri zaidi kuachana naye kwa sababu ni mwanamke ambaye huwezi kudumu naye katika mahusiano. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama, lakini kukumbushe kwamba kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume au una tatizo la upungufu wa nguvu za kike, basi ni vyema zaidi kujipatia huduma ya Daima Kileleni Tea ambayo itaweza kusaidia kama una tatizo hilo la upungufu wa nguvu za kiume au upungufu wa nguvu za kike. Na pia kama ni mara yako ya kwanza kunitazama, basi ni vizuri zaidi kubonyeza neno subscribe na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa. Asante, naitwa Isaac Kanyama.